Naam, popote pale ambapo naendelea kukuhabarisha na kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo, ukiendelea kuungana nami sako kwa bako, basi niseme shukrani sana kwa wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa uharaka zaidi. Kubwa ambalo limenifanya nije hapa au nirejee tena hapa ni kukujuza taarifa ya Bernard Morrison ambaye amekuwa na mzozo au tunaweza kusema kumekuwa na taharuki mbalimbali zimeweza kujiri dhidi ya mchezaji huyu ambaye wengi wamekuwa wakisema au wakizungumza kwamba anahusishwa kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yeye mwenyewe kama ambavyo taarifa zingine za nyuma nimeweza kukujuza, ameweza kusema ni mambo machache tu yanahitajika kufanyika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili yeye kuendelea kusalia hapo. Lakini muda huu tumeweza kupata mazungumzo na mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu. Amesema kwamba mchezaji Bernard Morrison bado ni mchezaji halali wa Simba na mkataba wake haujatamatika bado. Akizungumza nasi amesema kuwa mkataba wake utaisha rasmi Agosti 14 na anapata stahiki zake kama kawaida ambazo zilisainishwa ndani ya mkataba huo wa Wekundu wa Msimbazi Simba pale ambapo akiwa anautumikia klabu hiyo. Kuhusu yeye kusema hana matatizo, ana matatizo ya kifamilia na kataa hilo kwa kuwa ni ukweli, alipewa nafasi kwenda kupumzika kumalizana na mambo yake ya kifamilia, na ipo kwenye maandishi kabisa kwamba alikuwa ana matatizo ya kifamilia, lakini yeye kuzungumza kwamba yeye hakusema kwamba ana matatizo ya kifamilia, basi huo ni uongo ambao Morrison amekuwa akiuzungumza ili kuendelea kutafuta labda fan base kubwa au kile ambacho anakihitaji ndani ya Simba ambacho sisi hatukifahamu wala hatukijui, basi atuweke wazi kwamba anahitaji kuondoka ndani ya klabu, na kama anahitaji kuondoka basi alete kitu ambacho kinaweza kutufanya sisi tukawa na mazungumzo mema zaidi. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu mara baada ya kufanya mazungumzo naye na kuweza kumuuliza kuhusiana na story ya Bernard Morrison. Tukaweza kuzungumza pia kuhusiana na ugomvi wa Morrison pamoja na CEO Barbara Gonzalez. Ameweza kusema hakuna ambacho hakipo sawa, anachokifuata CEO ni utaratibu na sheria ziendelee kutumika ndani ya klabu, lakini anachokifanya Morrison yeye anashindwa kuelewa. Kikubwa zaidi, wanasimba waendelee kutazama ni kipi ambacho kitajiri na ni kipi ambacho kitaendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ila kwa sasa Bernard Morrison bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.